Yetu ya Afrika ya Mashariki. Ndugu msikilizaji, hiki ni kipindi cha MalengaWaKaya. Ndugu msikilizaji, kipindi chako cha kila Jumapili masaa kama haya ya saa 4 hadi saa 7. Anakuja hapa mmoja naye ndugu yangu huyu kutoka kule sehemu za Mwachema, huyu Hussein Gao analia lia hapa, naye anasema kwamba anasema mbona hupokei simu? Mbona hupokei simu na nini we uwe? Nawaza nikiwazua jambo kamwe, jawabu kamwe sipati, sababu sijaijua nikifanya utafiti, ni wapi nilikosea na baki na hatihati, mbona hupokei simu na jumbe zangu hujibu? Tatizo tunga tatua, ungenijuza laiti, kuliko kimya kutua neno japo kwa sauti. Kipi nilikutendea cha kukupata shititi? Mbona hupokei simu na jumbe zangu hujibu? Kimya unavyonyamaa na hofia usaliti, na hisi sina hatia nikifanya utafiti. Ni kipi wafikiria, mbona uko tofauti? Mbona hupokei simu na jumbe zangu hujibu? Ahadi yetu ni ndoa tulipanga muibati, leo wanigeukia kulingana nami hutaki. Simu nikikupigia au bizi kila wakati, mbona hupokei simu na jumbe zangu hujibu? Hutaki kuipokea, sio kwamba sikupati, na jumbe na kutumia yaisha misamiati. Kipi ulichosikia hadi unione nyati? Mbona hupokei simu na jumbe zangu hujibu? Ubali ilivyokolea tulivyozika zanati, yawaje ikitokea kuishia katikati. Si vyema kutata, naomba chini tuketi, mbona hupokei simu na jumbe zangu hujibu? Ama ameshatokea alonizidi kwa noti, nachukia kachochea unionea firiti. Amekatisha ubia wa penzi kuulidhabiti, mbona hupokei simu na jumbe zangu hujibu? Bipu nipate afuani jisi wa bahati, ujumbe nasubiria na hata kwenye wavuti, kalamu na achilia nimefikia tamati. Mbona hupokei simu na jumbe zangu hujibu? Ni Hussein Gao huyu kutoka Kwale Tiwi ya Mwachema. Ndugu msikilizaji, anamlilia hapa dada fulani ama rafiki yake huyu kwamba mbona bwana imekuwa hivi sasa, kila nikipiga simu, kila nikikuandikia jumbe, wewe hutaki kujibu. Hii inakuwaje dada Fatma?
Babu, kuna mapenzi muda mwingine ukifika mtu akianza kukufanyia vitu usiulize.
Usiulize, jawabu liko pale pale. Sasa
Usiulize.
sikuelewi.
Babu huyo kama ujumbe yuwaziona na simu ni ya kwake, lazima missed call yuwaona.
Lakini sasa no results, which means there is an issue there.
Kwa nini umuulize kwa nini hapokei? Sasa wewe tulia kimya, yaangalie kwa macho.
Ndugu msikilizaji, itakapofika wakati wako pia wewe tupigie simu tuambie kwamba inakuwaje jambo kama hili likifika, mambo kama haya, wewe mtu ni mtu wako, lakini hii leo amekaa banati kabisa, hataki tena kabisa kusema na wewe wala kujibu simu.
Wewe jamaa atakuja jiexplain mwenyewe, yani peke yake.
Wewe wewe unaonaje haswa jambo
Mamangu, babu mamangu ana tabia ya kusema kwamba ili jicho hutia mtu mimba na likamzalisha.
Na kweli hata mamangu na watu wangu upande huu pia walikuwa
Hata mimi pia kocha nasema hivyo hivyo.
wasema jito la tosha.
Jito hili, jito hili. Usiulize wewe, mtizame iwagaga.